Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya siku kadhaa ambazo zilizopita tukiwa tumepatwa na msiba mzito kabisa wa mama yangu mzazi, ambaye bila shaka tunasema Allahumma ighfir laha warhamha waj'al maskanaha fil janna. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu mzazi wetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie mzazi wetu awe ni mmoja miongoni mwa watu wa peponi. Allahumma amin ya Rabbi, tunakuomba jaalia iwe hivyo kwa hurma na utukufu wako ya Rabbal alamin. Lakini kadhalika tupo katika tarehe za mwisho kabisa ndani ya mwezi huu wa 12 katika tarikhul miladi, kwa maana tarikh za kimiladia, na tunataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala masiku machache yajayo tutaingia katika mwaka unaoitwa 2023 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, in kana al-umru baqiya, iwapo kama umri utakuwa bado upo, nasi tutazidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mafanikio duniawiyan wa ukhrawiya, kwa maana ya hapa duniani na akhera, baada ya kumaliza maisha ya duniani. Ndugu zangu, tumekuwa na utamaduni uliokuwa bora kabisa na tumekuwa ni spika ambayo inaweza kuwasemea wale ambao bila shaka wanataraji mnamo mwezi Januari kuingia darasa la kwanza, lakini hali zao zikiwa duni sana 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 na hali zao zikiwa mbaya sana kiuchumi katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa tunawaambia wadau wetu, kwa sababu sisi tuna watu wengi sana ambao wanatupokea, wanatusikiliza, wanatujali, wanashiriki nasi katika majambo haya na yale, ili kuhakikisha nao wale watu ambao hali zao ni duni na wao wasijione kuwa ni wanyonge kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunafikisha kwako mara kadhaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba tufanye harambee maalum kupitia katika namba hiyo, na mnamo siku ya mwisho ya mwaka huu tunakusudia kufanya dua adhim ya Ayatul Kursi lisulhi la al-umur, kwa ajili ya kutengeneza majambo yetu sote ambao tutakaoguswa na suala hili, nasi tukafanya harambee zetu tukazikusanya biidhnillah kwa ajili ya kuwafariji wale watoto ambao wataingia katika shule za aina mbalimbali hali ya kuwa hawana kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo ndugu zangu ambao waliotuma dola 800, wapo ambao waliotuma 400, wapo ambao waliotuma 700, wapo ambao waliofanya kwa wingi zaidi. Na alhamdulillah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mara kadhaa wale ambao wenye mioyo ya kutoa ni wale ambao hata vipato vyao navyo ni vidogo, lakini mioyo yao ni mioyo ya kitajiri. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nawe uguswe na hili, lifanye hili swala, tukusanye kitachopatikana ili tukawafariji watoto ambao hawana uwezo, wapo katika mazingira magumu, na wao wanahitajika kuingia darasa la kwanza mnamo mwezi Januari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutanyanyua mikono tumwambie Mola wetu, ya Rabbi, tumetoa hiki ambacho Mola wetu umetujalia na ukatufanya sisi ni miongoni mwa wale ambao waliopata hiki kidogo, nasi tumekigawa kidogo hiki kupeleka kwa wale ndugu zetu ambao nao pia wana Shida na dhiki, inawezekana shida zao na dhiki zao ni zaidi ya zile ambazo tulizokuwa nazo sisi. Mola wetu, kwa hali ya namna hii tunanyanyua mikono na tunakuambia ya Rab, tufanyie sahali katika majambo yetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Tutasema katika hali ifuatayo. Nami nakwambia ewe ndugu yangu, bila shaka irfa yadaika ila samai munajian ma khaba man naja lilaha wa yahmadu watlubi wa alaha fi suali fa innahu yuta luhuhu min alibadi wa yurshadu innabaka alkarbu alazimu bisharrihi fatadhakkari rrahmana rabban taabudu. Tunakwambia katika hali ifuatayo, ewe ndugu yangu, wewe ambaye unaguswa na hili na una moyo wa kitajiri, ingawa kipato chako ni cha kimaskini, lakini hauoni tabu katika kidogo ulichokuwa nacho, nawe kusema nami nagawa fungu langu dogo hili ili liende kwa wale ambao naamini nao ni wahitaji zaidi kuliko namna nilivyo mimi katika hali ya aina moja au nyingine. Tunasema irfaa yadaika ila samai munajian, nyanyua mikono yako mbinguni hali ya kuwa unamnong'ona na Mola wako na unasema na Mola wako, ya Rab, ninatoa hiki ya Allah, naomba nipe badali katika kile ambacho mimi nimekitoa. Kwa nini? Makhaba man naja ilaha wa yuhmadu, hawezi kukosa yoyote yule ambaye anayenong'ona na Mola wake baada ya kufanya kile anachokipenda na ukiridhia Mola wake, hatokosa yule ambaye anayenong'ona hali amenyanyua mikono yake na akamsifia Mola wake wa kusema alhamdulillah, kwa kunipa moyo wa kuweza kutoa, ingawa ninacho kidogo, lakini kwa kunipa moyo wa kuweza kutoa ninakushukuru ewe Mola wangu katika hali ya aina moja au nyingine. Na tunakwambia ewe ndugu yangu, watlub wa alaha fi suali fa innahu, na umtake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ulilo nalo. Una maradhi mtake Mola ayaondoshe, una dhiki mtake Mola aiyo akupe faraja, una mitihani mtake Mola akupe ushindi. Lakini kadhalika unachokitaka lakini kimekuwa kigumu, mtake Mola afanye wepesi wa wewe kufikia katika yale malengo. Basi kadhalika mtake Mwenyezi Mungu wa alah, lakini kadhalika na uimize sana fi sual, katika kule kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, muhimize sana Mola wako kwa kutoa kidogo katika kile alichokupa. Muhimize Mola wako, kwani hapo ndio penye milango ya majibu ya unachoomba biidhnillah. Fa innahu yuta luhuhum min ibadi wa yurshadu, kwa sababu hupewa yule ambaye anamuhimiza Mola wake. Kumuhimiza Mola wako ni kufanya yale anayoyatamani na kuyataraji Mola wako subhanahu wa ta'ala. Je, Mola anasemaje unapotoa sadaka ikaenda kwa wale ambao wanaohitajia? Je, wewe unapata nini? Bila shaka utakuwa umemuhimiza Mola wako katika kukupa kile ambacho wewe unataraji kukipata au kukuondoshea kile ambacho unatamani kikuondoke katika maradhi na mitihani na mashakil ya aina kadha wa kadha. Kwa nini tunasema innabaka alkarbu aladhimu bisharrihi? Siku zote ndugu yangu, iwapo kama yatakufika matatizo na shida za aina mbalimbali na hata shari zilizoambatana na matatizo hayo kwa aina mbalimbali zimekufika, zimekuegama, zinakudhuru, sasa zinaharibu utaratibu wa maisha yako, nini ufanye? Fatadhakkari rahmana rabban ta'budu, basi mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwingi wa rehma, mwingi wa huruma. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye Mola. Siku zote wanasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mkumbuke yeye anataka nini ili majambo yako yaende. Bila shaka utabaini Mola wako anataka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Ni kile kidogo ulichokipata, Allah amekujalia umepata dala 50, basi jiwekee mazingira ya kusema 25 hii nitaipeleka kwa ajili ya makusanyo haya ya kuwasaidia watoto wadogo na watoto hawa ambao wapo katika mazingira magumu, ambao wanataraji kuingia shule darasa la kwanza.
Hawana uwezo wa uniform, hawana uwezo wa madaftari, hawana uwezo wa yale yanayohitajika katika maandalizi. Wewe ukawa ndio baba au wewe ukawa ndiye mama unaosimamia watoto hao. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna tutakavyonyanyua mikono mnamo siku ya mwisho ya mwaka huu tukimwambia Mwenyezi Mungu na kulitaja jina lako, ewe ambaye umetoa sadaka yako tukaikusanya, naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumelifanya lile ambalo analiridhia, tutakuwa tumemuhimiza Mola wetu katika kutupa yale tunayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi sasa, zimebaki siku chache tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kadhalika nawe uingie katika orodha kama walivyofanya wenzako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi naamini siku zote wale ambao wenye moyo wa kujitolea ni wale ambao si matajiri, ni wale ambao si wenye hali nzuri zaidi, bali ni wale ambao wenzangu na mimi wenye hali duni, lakini mioyo tuliokuwa nayo ni mioyo ya kitajiri. Ndio utamuona mtu hali yake duni, lakini pamoja na uduni wake anasema nina uwezo wa kuwasaidia walio duni zaidi katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah. Katika ardhi ya Kenya ndugu zangu wamefanya makubwa, katika ardhi ya Marekani ndugu zangu wamefanya mambo makubwa, katika ardhi ya Uingereza ndugu zangu wamefanya mambo makubwa, Omani napo haswa ndio usiseme, watu wamefanya mambo makubwa. Lakini ukienda Qatar wamefanya mambo makubwa kuhakikisha kwamba watoto hao wanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Kwenda katika ardhi ya Ufaransa, alhamdulillah, watu wanafanya mambo makubwa, na ni wale ambao sio wenye hali kubwa sana, la, bali ni wenye hali ya kawaida. Mtu analipwa dola 300 katika mshahara wake, lakini anasema 200 nzima anaipeleka kusaidia hawa, hii 100 ndio ambayo nitakayotumia mimi katika mwezi huu. Najua Mola wangu katika miezi mingine atanizidishia pale nilipotoa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Guswa nawe katika hili, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona. Bila shaka chukua maamuzi na uingie katika orodha ya dua tutakayoifanya saa 6 ya usiku mnamo mwezi, yani siku ya kwanza kabisa ya mwaka 2023 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa hai na salama, tunamwomba Mola subhanahu wa ta'ala ajalie dua yetu iwe makbul na iwe ni yenye kujibiwa, na kila aliyoshiriki nasi Mola wetu amuonyeshe nuru katika kumpa kile anachotamani na kutaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoa ni moyo na si utajiri, wala sio kuwa na kingi sana ndio utapata moyo wa kutoa. La, wangapi tunaona wana kingi sana, lakini amenyimwa moyo wa huruma ya kuhurumia wengine, amenyimwa moyo wa kujitolea katika hali ya aina moja au nyingine. Ukijiona wewe unaguswa na hili na unafanya utekelezaji, jibashirie wewe ni katika waliopewa moyo wa kuona matatizo ya watu, ya kwamba wewe pia una haki na haja ya kuyatatua biidhnillahi lkarim. Wasiliana nasi kwa haraka ili tukusanye hivyo na utaratibu uende katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi lkarim. Usikose kufuatilia dua yetu, itakuwa live mnamo saa 6 usiku siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.